Tuifuate mpaka Kalvario, tusimamepo bila haya, msalaba, msalaba uponya roho. Sala mbele ya altare. Yesu mkombozi wetu, tunakuja mbele yako kutafakari ulivyoteswa kwa ajili yetu. Tunaomba tafakari hii itusaidie kupendana zaidi na kusaidiana kuishi magumu tunayokutana nayo katika maisha yetu. Kwa sala hii yenye kutafakari juu ya haki na amani, tunakuomba utusaidie tutambue kwamba wewe umekuja kati yetu kushiriki maisha yetu na kutuonyesha njia ya kuepuka dhambi na uovu kwa kutafuta mafundisho yako. Ee Yesu mwema, Bikira Maria mama yako alikuwa nawe katika njia yako ya msalaba, nasi tunamwomba awe nasi katika sala hii ya njia ya msalaba, ili hatimaye tunaposhiriki kujenga jamii iliyo bora zaidi tupate nguvu na msaada kwa njia ya maombezi yake. Umekosa nini we Yesu kushtakiwa bure kwa Pilato, wenye kustahili hukumu si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Je, ni mashtaka gani mnayoyaleta na umati wa watu wote hawa juu ya mtu huyu?
Mtukufu mfalme, kama mtu asingekuwa mtenda maovu, tusingemleta kwako.
Tena tumemkuta akipotosha watu hekaluni akisema anaweza kulibomoa hekalu la Bwana kwa siku moja na kulijenga kwa siku 3, wakati mababu zetu walijenga kwa siku 40.
Tena akijiita mfalme. Mfalme. Ha, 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 ha. Mfalme. Ha, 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 ha. Je, wewe ndiye mfalme wa Mayahudi?
Mimi ndimi, wewe wasema.
Mpelekeni kwa Herode, maana naye ana mamlaka juu ya mtu huyu. Mpelekeni kwake.
Herode, tumemleta Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Tumepewa agizo hili kutoka kwa mtukufu Pilato.
Mfalme? Mfalme? Wewe ndiwe mfalme? Ha, ha, ha. Yesu Mnazareti, nilisikia habari zako, ukifufua wagonjwa, ukiponya wafu. Wewe ndiye Yesu Mnazareti, mtukufu mfalme. Yesu Mnazareti, mfalme, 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 mfalme. Wewe ndiwe mfalme, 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 mfalme. Mrejesheni kwa Pilato.
Kama mrudisha mtu huyu tena kwangu.
Mtukufu Mfalme, tumepewa amri na mtukufu Herode tumrudishe hapa kwako.
Mimi sioni kosa lolote kwake, ila kuna desturi ya mimi kuwafungulia mfungwa mmoja wakati huu wa Pasaka. Je, mwataka niwafungulie huyu mfalme wa Mayahudi?
La! Baraba! Baraba! Baraba!
Je, mwataka nimtende nini mtu huyu?
Msulubishe! Sulubishe! Sulubishe! Mwondoshe!
Basi mtwani ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Sisi hatuna mamlaka ya kumhukumu mtu.
Mimi sioni hatia yoyote kwake. Nitaamuru apigwe viboko na kisha nimwache aende zake.
Kama usipomhukumu mtu huyu, wewe rafiki wa Kaisari.
Wewe si rafiki wa Kaisari.
Watu wengi wanaonyimwa haki zao. Mbinu zinazotumiwa kupotosha haki za watu ni pamoja na ucheleweshaji wa kesi unaoambatana na kupotea kwa majarada kunakoambatana na rushwa. Mfumo mzima unaohusika na utetezi wa haki za watu una kasoro nyingi. Tujifunue mbele za Mwokozi Mungu, tuone ni kwa njia zipi tumewakosesha watu haki.
Tusali kimoyomoyo. E Yesu, wewe ulikuja kuwaponya wenye dhambi. Tunakuomba utusamehe kwa makosa yetu ya kupotosha haki, hasa pale tuliposhiriki rushwa na au udanganyifu. Tunaomba utusaidie kuvishinda vishawishi vinavyotuvuta kupotosha haki za watu wako, hasa watu wanyonge na maskini. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, Bwana awe nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako ni Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wetu katika baraza la wakosefu na wote walia wasulubi, aje Baraba na Yesu afe, waache Baraba na Yesu afe.
Tumaini yangu ni kwako, uniokoe na maasi yangu yote. Bwana nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku
Simama, nani angesimama mbele yako? Msamaha ili wewe uogope. Nimemngoja Bwana roho yangu, na neno lako limenitumaini. Kama wewe unge Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi. Msalaba mzito apakazwa Mwana mpenzi wa Mungu, mwili waenea mateso, alipa madhambi yetu.
Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba.
Tukichunguza jamii yetu tunaona watu mbalimbali ambao wanaotumikia wasiostahili. Miongoni mwao wa watu hawa ni wale waliomo magerezani kwa tuhuma za uongo ama hukumu zisizo za haki, wanyonge wanaonyanyaswa na kunyimwa haki zao zikiwemo huduma za jamii na hivyo kuishi maisha duni na ya mateso. Wapo pia wale wanaouawa kwa tuhuma za wizi. Ni mambo ya namna hii ndiyo tunaitwa tuyatafakari leo na kutambua kuhusika kwetu.
Yesu, tunakuja kwako kukuomba utusaidie kubadilika na kuacha kufanya mambo yanayoleta mateso na shida kwa wengine. Utusaidie mateso tunayoyapata tuyapokee kama changamoto ya kukua kiroho na kiutu. Pia utujalie moyo wa kushiriki mateso yanayowakabili wenzetu na kufanya kazi kwa bidii katika kupunguza shida na mateso miongoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana Baba. Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu Baba niliyokutendea, ewe Mungu wangu.
Na mtu kiumbe chake kwa ukali ampiga, ampiga bila huruma.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Umaskini ni mzigo unaoielemea jamii yetu na kutunganisha wengi dhambini. Vijijini na mijini, hali ya maisha ya wanyonge ni mbaya. Mahitaji na huduma muhimu ni mambo magumu kwa wanyonge kuyafanikisha. Hata wengine hufa kwa kukosa tiba. Hali ya umaskini inachangiwa kwa kiasi kikubwa na sera pamoja na mipango mibovu na tabia ya kutowajibika, uvivu, rushwa na ufisadi, ubinafsi, uchoyo, matumizi mabaya ya muda na mali. Yote haya hukwamisha jitihada zinazofanywa dhidi ya umaskini. Tumwombe Mungu atusaidie kuwa na moyo wa uwajibikaji, kusaidiana na hasa kujali manufaa na maslahi ya kila mmoja.
Tusali kimoyomoyo. Mfalme wa haki na amani, wajalie maskini wote moyo wa kuungana na kuwajibika katika kukabiliana na umaskini kwa kufanya kazi kwa bidii na kushauri marekebisho ya sera na mipango mibovu. Waangazie wanaojifanisha kutokana na umaskini, wanyonge watambue ubaya wake. Utusaidie kuushinda ubinafsi na uchoyo miongoni mwetu. Ukatimize agizo lako la kufanya kazi ya kuleta nafuu ya maisha ya watu wako. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa,
Nimekosa Baba, nimekosa.
Maria, waonaje hali ya mwanao? Ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi ya fumba macho. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwenye jamii zetu tunakutana na watu wanaoteseka kwa shida, dhiki na mateso ya aina mbalimbali. Watu hawa wanaweza kuwa familia zinazofarakana na kukosa amani, yatima na wajane, wagonjwa, wanyonge na wahitaji mbalimbali. Pia wapo watu miongoni mwetu wanaotawaliwa na pesa, mali na madaraka na kuusahau ukweli. Watu wa aina hii tunakutana nao kila wakati. Tujiulize na kutafakari kama katika hali hiyo tunasaidianaje? Pia kila mmoja wetu ajiulize anawasaidia namna gani watu wenye shida ndani ya familia na katika jumuiya yake.
Tusali kimoyomoyo. E Yesu, wewe ulikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Tunakusihi utusaidie tushirikiane na kutumia vipaji vyetu na madaraka yetu katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo mengi ndani ya jamii yetu ambayo yanawaletea watu wako mateso na kuwakosesha amani. Tunaomba kwa maombezi ya mama yako Bikira Maria, mama yetu, tukubali kutumika kama vyombo vyako vya kujenga amani. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Nani huyu? Huyu nani? Huyu nani? Shakpidon.
Mungu unihifadhi mimi, unihifadhi mimi.
Pia Yesu nisaidie, niuchukua mzigo wa ukombozi, kuteswa, kuteswa pamoja nawe.
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Katika maisha yetu tunakutana na watu walio taabani kwa mateso. Hao wanahitaji msaada kwa wengine, na zaidi ya yote wanahitaji kumwendea Yesu aliyesema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Nasi tunaalikwa kusaidia watu katika kubeba msalaba wao unaowaelemea kwa njia ya sala, uwajibikaji na kujali manufaa ya wote, na pia kujitolea kwa ajili ya wengine.
Tusali kimoyomoyo. Yesu, tunakuomba utusaidie tuwe na bidii na ushupavu wa kusaidiana katika shida na mateso ya watu miongoni mwetu. Utuimarishe kudumu katika sala na kushiriki mateso na shida za wengine, ili tuweze kuenenda pamoja nawe katika safari yetu ya pamoja hapa duniani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nimhofu nani? Nuru yangu na wokovu wangu, Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Uso wa Yesu malaika walikuabudu, bahati yake Veronika kupangusa mfalme wa mbingu.
Kituo cha sita. Veronika anapangusa uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Katika kituo hiki tutatafakari jinsi wengi tunavyobaki kuangalia tu uovu ukiendelea kutendeka bila kuchukua hatua. Na kwa kufanya hivyo tunaufanya uovu uwe ni kitu cha kawaida katika jamii yetu. Tutatafakari hali ya huduma katika shule zetu na katika zahanati na hospitali zetu. Huduma kwa ujumla ni duni kwa walio wengi, wakiwemo wale wanaokosa ndugu wa kuwasaidia. Hapa tunapopokea wito wa pekee kama unavyofundisha Veronika, tukijulikana kwamba hizi ni huduma muhimu kwa kila mwanadamu na ni haki kwa kila mmoja wetu. Tusali kimoyomoyo.
Ee Yesu, mfalme wa haki na amani, tunakuomba utujalie ushujaa na ujasiri wa Mtakatifu Veronika katika maisha yetu ya kila siku, tuweze bila uoga kuheshimu, kulinda na kutetea haki za watu, hasa katika huduma ya elimu na afya. Tunakuomba utujalie umoja na mshikamano, kwa kuwa ndiyo njia bora itakayotusaidia kutimiza wito huu kikamilifu.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na msalaba wangu katika Kimvuta huku na huku, wauaji wanamchokesha bure, chini wamtupa bado kwa nguvu, aibu aibu.
Hivi.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Katika jamii yetu tunakutana na watu wengi walio katika shida na mateso makubwa kama ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa mahitaji muhimu, uduni wa huduma mbalimbali, hali mbaya ya magereza na mazingira machafu. Kwa baadhi yetu hali ni taabani na watu wamefika hatua ya kukata tamaa. Njia ya kuwasaidia walio taabani ni kutoa misaada, kurekebisha sera na mipango mibovu na kusukuma utekelezaji wa mipango na sheria nzuri. Pia yatupasa kuchukua wajibu wetu wa pamoja kama jamii katika kuboresha maisha yetu. Yatupasa tujue kwamba njia ya ukombozi wetu ni kubeba msalaba kama Yesu mwenyewe. Tunapokutana na magumu tusikate tamaa, kwani Mungu yuko nasi na ndiye tumaini letu.
Tusali kimoyomoyo. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeno furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea, lipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa Shetani.
Israeli, musilie kwa sababu hiyo, muwalilie hao kwa dhambi, upanga upanga ni juu yao.
Kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Tumechoka sana, tumechoka. Safari ndefu. Kina nani hawa? Wakina nani hawa tena?
Enyi wakina mama wa Israeli, msinililie mimi, bali mjililie nyinyi na kizazi chenu. Kama wameweza kutenda hivi kwa mti mbichi, je, itakuwaje kwa mti mkavu?
Kunywa baba, kunywa. Kunywa baba, tunakuonea huruma. Kunywa baba, kunywa.
Tunapotafakari kituo hiki, tunajifunza kuwa na moyo wa huruma kwa Yesu mteseka katika watu wenye shida na mateso mbalimbali. Hawa ni pamoja na wajane na yatima wanaodhulumiwa haki yao ya urithi, wanawake wanaonyanyasika katika familia zao, walezi wanaolemewa mzigo wa kuwatunza na kulea yatima. Tusali kimoyomoyo.
E Yesu, unatuambia heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Tunakuomba utusaidie moyo wa huruma na kutuwezesha kuionyesha huruma yetu kimatendo kwa wote tunaokutana nao kila siku ya maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Asirege moyo we, asitoke machozi. Sasa ni ya tatu
Kituo cha 9. Yesu anaanguka mara ya tatu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Takatifu.
Tumwonee na kumtafakari Yesu anaelemewa na msalaba na mateso na kuanguka mara ya tatu katika warithika wa ukimwi. Hawa ni watu wenye mateso makali kimwili, kifikra na hata kiroho. Ni watu ambao tayari jamii imekwisha wahukumu. Pamoja na majeraha yake, Yesu anainuka na kuendelea na safari ya ukombozi. Yesu anatualika nasi tusibaki katika huzuni na kukata tamaa, bali tuinuke na kuendelea, kwani naye anateseka katika mateso yetu na ndiye tumaini letu. Tuwakumbuke hawa kwa moyo wa huruma na ukarimu, na tukijua kwamba Mungu ni mwema na mwenye huruma kwetu sote. Pamoja na warithika, tuangalie yatima na wajane na janga la ukimwi. Tuwasaidie pia walezi ambao wanabeba wajibu wa kuwalea na kuwatunza yatima wao wenyewe hawana uwezo. Sisi sote tujitafakari na tufanye bidii kujiheshimu na kuepuka vitendo vinavyoendeleza maambukizi ya ukimwi.
Tusali kimoyomoyo. Ee Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ukombozi wako ni kwa ajili yetu sote. Tunawaombea waathirika wote wajue kwamba mateso yao sio mwisho ya yote. Tunaomba msaada wako ili tuweze kuishi nao vizuri na kuwasaidia. Utupe uchaji wa kutambua ubaya wa dhambi ya uzinzi na uasherati ili tuepukane na janga hilo. Tunakusihi utujalie ufahamu wa kupata tiba ya ugonjwa huo. Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Mungu wangu, mbona umeniacha katika tabu zote hizi? Yangu ni ya mashaka. Wa mbingu, funikeni mwili we kwa Huruma, vidonda vyake na utupu, askari wamemvua. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Piga kura. Kichwa. Nimeshinda.
Tunapotafakari moja ya hitaji muhimu kwa mwanadamu ambalo ni mavazi, tunaona kuna kasoro nyingi. Miongoni mwetu wapo watu wengi ambao hawawezi kujipatia mavazi kwa ajili ya kusitiri mwili. Wengine wananunua mavazi mengi na ya fahari kama kufuru mbele ya Mungu. Baadhi wanavaa mavazi yanayoonyesha kutoheshimu utu wao. Tunaitwa leo kujitafakari kibinafsi na kama jamii kuona upotevu huo na kurekebisha.
Tusali kimoyomoyo. E Yesu, tunakuomba utufungue macho ya mioyo yetu tupate kuona ubaya wetu katika matumizi ya mavazi na kujua kwamba mavazi ni hitaji msingi kila binadamu, kila mwanadamu. Tunakuomba utuwezeshe kujirekebisha na kuwa na moyo wa ukarimu kwa wanaokosa mavazi na pia kushiriki katika kupunguza umaskini ili kila mmoja aweze kujipatia mahitaji msingi. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Katika ufalme wako. Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Ufalme wako, tumaini langu ni wewe siku zote. Bwana wako alazwa msalabani, mahara miguu na mikono yafungwa,
Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Hapa Yesu ni kielelezo cha watu wanaoteseka. Nasi twaweza kuwa tumechangia katika kuleta mateso kwa wengine. Miongoni mwetu wako walioingia katika mateso kwa sababu ya kutetea na kusaidia walio katika matatizo na shida mbalimbali. Baadhi yetu tumeshiriki vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, na wengine tumeiba fedha, mali na rasilimali ya umma, hata kuingia katika ufisadi, na kwa njia hii kusababisha maisha duni kwa wenzetu. Hali mbaya ya maisha ya watu imeleta hasira ya jamii ambayo inaendelea kuenea katika nchi yetu. Vitendo vinavyodhihirisha hasira ya jamii ni vingi na matokeo yake ni hatari kwa jamii yetu na taifa letu. Yesu anatufundisha kujitoa sadaka na kutuonyesha tuepuke mambo yanayosababisha mateso kwa watu wake. Pia anatuonya kuepuka kuwaka hasira, kwani itaangamiza jamii yetu wote, na hivyo amani yetu iweze kudumu.
Tusali kimoyomoyo. Moyo wa ujasiri katika kutetea haki na kuwasaidia walio katika mateso. Utusaidie kuepuka vitendo vinavyowaletea watu wako mateso. Tunakuomba neema na msaada wako katika kukamilisha nia ya kujenga ushirikiano kati yetu na kujali manufaa na maslahi ya wote. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Yesu limenivutia, iwe kwako milele.
Yesu mpenzi na kuabudu msalabani unapohangaika, Nchi yatetemeka kwa hofu, najua linafifia. Yesu anakufa msalabani. Tupige magoti kila mtu.
Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Msalabani yuko chini, kumbe chake kwa ukali wampiga, wampiga bila huruma. Sasa tuimbe wimbo wa Mama Bikira Maria. Mama pale msalabani kutoka machozi akimwona mwanae, kweli vile akilia uchungu kama upanga ukamchoma moyo. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Ndugu zangu katika Kristo, yani aliyewahi kuteswa mateso makali ya kikatili kama alivyoteswa Bwana wetu Yesu Kristo. Wala hakuna mwanamke yeyote duniani aliyewahi kushuhudia kwa kuona na kuvumilia mateso makali ya kikatili ya mwanaye kama mama yetu Bikira Maria kwa mwanaye Yesu. Bwana Yesu, kwa huruma yako ulijitoa kwa hiari yako mwenyewe kutoka kwa Baba yako kuja duniani kwa lengo la kutukomboa sisi wenye dhambi. Ulipokuja Bwana Yesu, ulianza kutembea huku na huko ukitufundisha neno lako ili tulijue, ili tumjue Baba yako na wewe aliyekutuma kwetu. Ukaponya wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Hatimaye ulipata mateso makali, ukafa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi dhambi zetu zote, ili tusije tukaadhibiwa katika moto wa milele. Ukiwa msalabani ulisema, Baba, uwasamehe hawa, hawajui watendalo. Ukatukabidhi na mama yako awe mama yetu, awe mama yetu pia na mwombezi wetu kwako. Bwana Yesu, ulitukabidhi pia amri kuu mbili zituongoze kutenda mema mbele yako. Amri ya kwanza, umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ya pili, umpende binadamu mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa sababu ya kiburi chetu, ona sasa Bwana Yesu, mabomu ya kitaalamu yanavyoua watu wasio na hatia mbele yako kila siku. Vita vya kila aina vya kutoelewana vinatendeka huku na huko duniani kote.
Pia magonjwa ya mlipuko ya kila aina yanaendelea duniani. Ulitupa akili ya kupambanua mema na mabaya, lakini wapi, hatujali. Ona sasa shetani anavyotunyemelea, kutushawishi na kutupotosha ili tutende maovu, kama shetani alivyomdanganya Hawa akala tunda alilokatazwa na Mungu asile. Ona wanaume wanavyowabaka watoto wadogo, na katika familia baba anamuua mke wake na mama naye anamuua mume wake. Baba anaua mtoto wake mdogo, eti anampigia kelele hanyamazi. Mama naye huua watoto wake kikatili. Baba kumpa mimba mtoto wake wa kuzaa. Vijana nao huwaua wazazi wao. Wataalamu wa kisayansi za kishetani nao huwageuza baadhi ya wanawake kuwa eti wanaume, na wanaume nao hugeuzwa kuwa wanawake. Ndoa za jinsia moja, yaani mwanamume kuoa mwanamume mwenzake na mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Ndoa za namna hii zimeshabikiwa sana na mataifa kwa sababu tumekubali kuongozwa na shetani. Yote haya ni chukizo kwa Mungu wetu. Bwana Yesu, hata hizo amri kuu mbili ulizotupa hatuzifuati. Matokeo yake ndiyo hayo ya mateso. Bwana Yesu, uliwahi kusema mwenyewe kwamba je, nitakapokuja tena duniani nitaikuta amani duniani? Bwana Yesu, hakika amani na upendo duniani vimesambaratika, vimetoweka. Haya yote kiini chake hasa ni nini? Ndugu zangu, mimi naona chimbuko lake kubwa ni malezi mabaya katika kila familia. Ingawa wengi wanamjua Mungu, lakini matendo yao ni maovu. Shetani amechukua nafasi kubwa kwa wazazi kutuvuruga ili tutende maovu katika kuwalea watoto wetu. Maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tunaomba Bwana Yesu utukinge na mashambulizi ya huyu shetani, tuwe huru kukutumikia wewe tu. Kwa nini mabaya yote haya yatokee? Bwana Yesu, ulitupa amri kuu mbili zituongoze katika maisha yetu kwa kutenda mema mbele yako na baadaye tuweze kufika kwako mbinguni. Lakini kwa sababu sisi binadamu ni kichwa ngumu, hatufuati maagizo yako unayotaka tuyatende. Matokeo yake ni kujitafutia wenyewe adhabu na mateso. Mungu wetu anafafanua wazi kwetu kutoka Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa sababu ya maovu yetu hataki kutusikia. Ndiyo maana hata mafuriko ya mvua na upepo mkali unaoangusha nyumba na kuua watu wengi na kujeruhi watu wengi, na Mungu ameficha uso wake. Na hii ni ishara ya adhabu ya Mungu kwetu, ili kutuonya tumrudie Mungu.
Kwa kutubu maovu yetu. Inapopiga radi kwa nguvu, tujue kwamba ni ishara ya uwepo wake Mungu. Anajidhihirisha kwetu kwa hasira yake kutokana na matendo yetu maovu. Wakati huu wa Kwaresma tunatakiwa kufanya toba ya kweli, sio wakati wa Kwaresma tu, bali kila siku kutakasa roho zetu mbele ya Mungu, mbele ya Mungu wetu, ili akija atukute wote tunakesha. Ndugu zangu, matukio yanayotokea nyakati zetu hizi ni ishara wazi kabisa ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo mara ya mwisho, kama ilivyotabiriwa kwenye maandiko matakatifu. Timotheo sura ya 2 mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza hata wa 4, kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi wa moyo, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu au upatanisho, wasingiziaji, wasiojizuia mabaya, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa za dunia kuliko kumpenda Mungu. Je, haya yote hayatendeki nyakati zetu hizi? Tuelewe kabisa kwamba tuko katika nyakati za mwisho wa dunia, ila hatujui siku wala saa atakayokuja Bwana Yesu, ila ishara zinaonekana wazi. Tujiandae kwa kutubu na kutenda mema ili tuweze kumpokea Bwana Yesu mara ya pili na ya mwisho, kama vile Bwana Yesu ulivyomwambia wazi wazi mtokeo wako mwenye heri Faustina Kowalska mwaka 1931, ukamwambia, iambie dunia kuhusu huruma yangu, ni ishara ya mwisho wa nyakati. Utaiandaa dunia kwa ujio wangu wa pili na wa mwisho. Waambie waikimbilie chemchemi ya huruma yangu. Anayekataa kupitia mlango wangu wa huruma atalazimika kupitia mlango wa haki yangu, yaani mlango uliochagua mwenyewe wa moto wa milele. Ndugu zangu, mwenye masikio na asikie na kubadilika kuanzia sasa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Wa Mungu, jiokoe nafsi yako, utuokoe na sisi.
Wewe humwogopi hata Bwana Mungu wako? Yeye hakuwa na kosa, lakini sisi imetupasa katika hukumu hii. Ee Yesu, unikumbuke katika ufalme wako.
Amin, amin. Nakwambia leo utakuwa nami mahali pema peponi. Naona kiu. Yametimia. Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Mama Maria Mtakatifu, Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Tunaomba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo tukamzike kabla Sabato haijaingia.
Akida mkuu, wapeni hawa mwili wa Bwana wao wakaustiri kabla ya Sabato.
Yes. Sawa. Mtani mwili wa Bwana wao kwa watu wakazike.
Shusha. Hana thamani huyu, adondoke hata. Hana thamani.
Yesu anashushwa msalabani akiwa amekamilisha kazi yake, yaani mpango wa Mungu wa ukombozi wetu. Kwa maisha yetu sote, zawadi ya uhai ni lengo. Tumekuja duniani tukiwa pia tumepewa wajibu, ndiyo kuboresha maisha yetu ya jamii na mazingira tunamoishi kwa faida ya kizazi cha sasa na vile vijavyo. Tumekwisha kuona maeneo mengi ya uwajibikaji wetu kwa kadri ya mafundisho ya maandiko na hali tunamoishi leo. Tunapoendelea na safari yetu ya kushiriki ukombozi, tutumie nafasi na vipaji vyetu kukamilisha kutimiza mafundisho ya neno katika maisha yetu ya kila siku.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Duniani. Twende makaburini. Maisha yangu hayana furaha.
Peleke pale mbili kwanza.
Awe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Yesu tuwe wa Kristo kweli, twakupa sasa mapendo.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Tafakari katika njia yako ya msalaba, tunatambua wajibu wetu wa kujitoa sadaka. Tuna mengi uliotujalia, lakini tunavutwa kuyatumia vibaya ama kutoyatumia kabisa. Tunataka kuzika yote yanayotukwamisha na tunakuomba utusaidie tudumu katika uwajibikaji Kikristo.
Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Tumaini.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nasi mwanzo wa igizo hili mpaka mwisho. Hapa ni walinzi wakiwa wamezingira kaburi wakiogopa Wayahudi kuja kuiba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo mara baada ya kufariki msalabani na kuzikwa katika kaburi hili. Ulikuwa nami msimulizi wako Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Musoma. Asante kwa kuwa nasi.